Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump unashinikiza kusitishwa kwa mapigano katika mzozo wa Ukraine ifikapo Aprili 20. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Bloomberg ambalo limeandika siku ya Jumapili likinukuu vyanzo mbalimbali. Mpango wa amani wa Marekani unaweza kuja ndani ya wiki au hata siku, Keith Kellogg, mjumbe maalum wa Trump kuhusu Urusi na Ukraine, alisema kando ya mkutano wa usalama wa Munich siku ya Jumamosi. Amesema utawala wa Trump umewaambia maafisa wa Ulaya kwamba unataka kupata usitishaji vita nchini Ukraine ifikapo Pasaka, Bloomberg ilisema ikinukuu vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Keith Kellogg. Kulingana na chombo hicho, baadhi ya maafisa wa Ulaya walio na kasi ya mazungumzo hayo ilikuwa ya kabambe na pengine isiyokuwa ya kweli. Mazungumzo yanaripotiwa kuanza kwa mkutano na wawakilishi wa Urusi na Marekani nchini Saudi Arabia katika siku zijazo katika wiki hii, ambapo nchi ya Marekani kupitia rais wake Donald Trump atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kufanya mazungumzo ya ana kwa ana baada ya yale ya njia ya simu yaliyofanyika siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita. Sasa viongozi hao watakutana nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kulizungumzia suala la kusitisha mapigano. Hata hivyo, katika mkutano huo hatakuwepo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Kadhalika, Ulaya haijapewa nafasi katika mazungumzo hayo, Kellogg aliwaambia wanadiplomasia wakuu wa Ulaya siku ya Jumamosi. Licha ya hayo, maafisa wa Uingereza na Umoja wa Ulaya wanahofia kwamba Marekani inatarajia kwamba Umoja wa Ulaya utabeba mzigo wa usalama wa baada ya vita vya Ukraine, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times ambalo liliandika siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Mjumbe huyo alihalalisha kutengwa kwa Uropa akitoa mfano wa urithi wa makubaliano ya Minski ya pili kati ya Ukraine na sasa Urusi, Donetsk na Luhanski. Lakini pia hii ilikuwa ni mwaka 2015. Ujerumani na Ufaransa zilisimama kama wadhamini wa makubaliano hayo ambayo yalishindwa, ambayo kisha kansela wa Ujerumani wakati huo Angela Merkel alikiri kwamba ilikusudiwa tu kununua wakati wa Kiev kujiimarisha. Hata hivyo, hili limeifanya Marekani kutoyashirikisha mataifa ya Ulaya kutokana na kushindwa kwa makubaliano ya Minski, makubaliano ya pili ya mwaka 2015. Unapoangalia katika makubaliano ya pili ya Minski, kulikuwa na watu wengi kwenye meza ambao hawakuwa na uwezo wa kutekeleza aina fulani ya mchakato wa amani na ilishindwa vibaya. Kwa hivyo hatutapitia njia hiyo tena, Kellogg alisema. Moscow vilevile imesisitiza kwamba haitokubali kusitishwa kwa vita kwa muda kama makubaliano ya Minski, na inasisitiza juu ya suluhu la kudumu ambalo litashughulikia sababu za msingi wa mzozo huo. Hata hivyo, mataifa ya Magharibi yamekuwa yakilalama kwa nini yametengwa katika mazungumzo ya kutafuta amani nchini Ukraine. Siku chache kabla rais wa Urusi Vladimir Putin na Trump kufanya mazungumzo ya simu katika maingiliano ya kwanza kama hayo tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, viongozi hao wawili wanaweza kukutana Saudi Arabia huenda katika wiki hili. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Newsweek ikiandika siku ya Jumapili ikinukuu ripoti kadhaa. Putin amesisitiza hapo awali kwamba Moscow haijawahi kujiepusha na mazungumzo ya amani, lakini alisisitiza kwamba yanapaswa kuzingatia masharti yaliyokubaliwa hapo awali huko Istanbul mwaka 2022 yaliyorekebishwa kwa uhalisia hasa katika umiliki wa ardhi. Urusi imeitaka Ukraine kukumbatia kutoegemea upande wowote na kuacha kijeshi na kukanusha na kubaki bila silaha za nyuklia miongoni mwa mambo mengine. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.